Mashindano ya klabu bingwa, what we going to do? Si umeelewa?
Pale ndo itajulikana pumba ipi na
Yaani pumba ipi na mchele ipi? Yaani utajua kwamba Yanga alimfunga Simba ni Yanga ni bora au Yanga alimfunga Simba kwa magamgamu. Utaiona pale. Atakutana na National ambao sisi tulikutana nao, atakutana na nani? Na Belouizdad ambao sisi tushakutana nao. Kwa hiyo all in all, yeye aangalie kwenye klabu bingwa anaenda kufanya nini. Wasiboteke na huu ushindi wao wa kichawichawi. Wewe angalia wameingia saa ngapi? Sheria yao hapo ni muda gani? Si saa 10. Saa 9 wako uwanjani tena wanakuja kwenye pitch. Yetu wanakuambia tunafanya game feeling. Game feeling unafikia vitu. Game feeling unakagua pitch unatoka, ndo tunavyoona Ulaya. Hutakiwi kufanya vitendo vya kichawi. Kuna Morocco clip ninazo kwenye simu.
Wanapita
Wanamwaga mwaga vitu kwenye kona anashindilia. Haya, game feeling zishaisha. Tayari mshagawanya uwanja, nyie nusu huku, Simba huku wanafanya homework. Morocco haya alivyokuwa aliwazunguka wachezaji wa Simba wa nini? Ah, shirikina. Umeelewa? Haya, yule mganga naye aliyekuwa uwanjani. Mganga wa nini? Clip hii hapa hii. Mimi natembea na evidence. Mganga huyu hapa, huyu wa nini huyu?
alikuwa wa Yanga sasa, si ndio?
Wa Yanga si huyu hapa yuko kwenye jukwaa la Yanga. Sasa mimi naficha kitu. Huyu hapa, huyu wa nini?
Bana,
Si mganga huyu. Hii hapa hii. Huyu nani? Kwenye mechi ya dabi ligi inayoshika nafasi ya 5. Yaani Afrika. Leo mnafanya vitu kama hivi. Haya, FIFA kwa mfano wameona, CAF wameona, kuna nini? Kwa hiyo hawa wametufunga kichawichawi. Hii hapa hii mashabiki angalieni. Umeelewa? Nani hao? Haya, angalia Morocco alifanya nini? Yaani humo evidence zote zipo. Waangalia hapo wanafanya nini hapo? Hao wanamwaga mwaga, angalia hapo. Wanafanya nini? Wanamwaga mwaga nini? Hii ndio game feeling. Game feeling yani wewe unakagua uwanja. Umeelewa? Wanafanya nini hapo? Hii yote hii ni wachezaji wa Yanga. Hawa shirikina. Wameshuka wachezaji wamekuja na Costa, basi ile limekuja na timu ya under 20. Simba wameingilia mlango mkubwa kama wameenda wameruka maukuta huko upande wa jeshi ule. Wameshuka wapi? Wameshuka Uhasibu, Costa zimesimama Uhasibu Mgulani. Wanatembea kwa miguu yenu wachezaji professional eti. Wameshuka Uhasibu eti wanakuja kisa mechi ya dabi. Hawa ni washirikina. Umeelewa? Kwa hiyo sisi wametufunga kishirikina shirikina, lakini kimpira tutaona. Tutaona si watakutana na National. Si tunaanza tarehe 24. Utaona wanaanzia ugenini. Yaani I'm sure Yanga ugenini anakufa, anakuja na National hapa anakufa. Anapoteza pointi 6 kama Simba alivyopoteza msimu wa mwaka jana. Tulifungwa na Uloya na wao watafungwa ugenini na nani? Hapo scenario ni ile ile. Sisi tulianza na Uloya ugenini. Timu ya poti namba 2 na wao wataanza na nani? Na Belouizdad timu poti namba 2. Alafu tukarudi hapa na Raja Casablanca poti namba 1 tukapigwa zote. Na wao wataanza na Belouizdad watapigwa na watakuja hapa. Comes around goes around watapigwa na National hapa. Watapoteza pointi 6. Sisi tulijipanga tukapata pointi 6 kutoka kwa Vipers. Na yeye sasa apigwe kwa mechi 2, alafu aje amfunge Medeama nje ndani ili ajipange, hapo amsubiri hapa Belouizdad amfunge ili aende nini? Aende robo finali, afanye kama mwanaume alichofanya. Kwa hiyo huku ni kwa wakubwa, huku ni kwa wanaume, sio kwa wavulana. Umeelewa? Sasa hapa ndo tutapata uhalisia kwamba Yanga ni mkubwa.
Aliwafunga kisawasawa.
Aliwafunga kisawasawa. Haje huyu aweke hadi bwana, mimi nisipofuzu makundi. Bwana mmoja.